Okay, nikupongeza sana kwenye hilo.
Asante sana.
Nimeona sasa hivi kuna kipindi uligusia kidogo kwenye GPS, niliona ukizungumzia sana. Lakini sasa hivi naona kama imepamba moto baada ya Israel kuipiga kwa muda mrefu Palestina. Sasa hivi nimeona sasa mataifa mengine baadhi ya Ulaya na menyewe sasa yameanza kuonesha kwamba sisi hichi kitu hatukitaki, na sasa hivi wameanza kuliunga sasa kwa maana ya kuitambua kama taifa huru. Nimeona Ufaransa wamekuwa front pia, United Kingdom kwa maana Uingereza pia na wenyewe wako front, baadhi ya mataifa mengine. Ina maana gani hasa hii katika siasa za Israel na Palestina na Umoja wa Ulaya ule na Marekani kwa ujumla kuamua kuitambua Palestina kama taifa huru, na huko Marekani na Israel wakiamua kupinga, wakiendelea na hilo?
Ni mwendelezo wa mazingaombwe kwa sababu unajua Israeli amefanya ukatili mkubwa kiasi kwamba hata wale waliokuwa supporters wake au mashabiki wake au waliokuwa na muunga mkono, pazia limetoka, wanaona uhalisia. Yaani ukitoa Marekani na Israeli mwenyewe, wengine wote wamekubali kwamba kinachofanyika, of course ni majority, kwamba kinachofanyika Gaza ni ethnic cleansing, ni uondoaji. Unajua, najaribu kwa sababu najua hii itapanda YouTube, kuna baadhi ya maneno wanayasensa, wana algorithm ambao wanasensa.
Genocide.
Kwa hiyo nitakuwa makini katika utumiaji wa maneno ili wasisensa. Kwa hiyo lile J no S D wamekiri kwamba lipo, umeona? Na kuna baa la njaa la kutengeneza, kwa sababu kuna msafara mkubwa wa vyakula viko katika mipaka. Ukiruhusiwa kuingia pale unaondoa tayari baa la njaa. Na mashirika yote ya kimataifa kuanzia Human Rights Watch, kuanzia Amnesty, kuanzia Umoja wa Mataifa, kuanzia UNHCR, wewe unga ya zilisti zote wamesema kwamba kinachofanyika pale ni mauaji, kuna kutumia chakula kama njaa kama silaha, umeona, na vitu kama hivyo.
WHO
Yes. So huwa napenda kutoa mfano. Wajenzi wanapojenga ukuta au hata gorofa, kuna kitu kinaitwa expansion joints, ambayo pressure inapokuwa kubwa sana, badala ya ukuta mzima kuanguka au badala ya jengo kubwa sana kuathirika, ile expansion joint inaruhusu kuhimili ile athari ambayo inatakiwa itokee. Kwa hiyo hichi wanachokisema tunatakiwa tukieke kina athari gani? Kwamba kwanza Umoja wa Mataifa rasmi kuna ile General Assembly ile na baadhi ya baraza, wengi wanaitambua Palestina kama taifa, lakini Umoja wa Mataifa rasmi kuitambua Palestina kama taifa bado. Cha pili, nchi binafsi binafsi hivi, unajua hizo nchi ambazo umezitaja, hebu nitajie kama tano kwa haraka haraka.
ambazo zimesupport Ufaransa, UK na baadhi ya mataifa mengine hapo ambayo ya Ulaya nimeona baadhi.
Yes. Sawa. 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 Kuna Spain na Italy na zingine zingine, sawa.
Yes, Spain.
Hizo ni nchi tuzichukulie kama tano sita, sawa. Hivi unajua Palestina inatambulika na nchi ngapi? Zaidi ya 180 ambao wanaitambua Palestina mpaka sasa.
Oh. Mpaka sasa hivi.
Yani acha hizi ambazo zimeanza kuitambua kipindi hichi labda tangia ianze hii, sawa, labda miaka okay, haijakamilika miwili, lakini inakaribia miwili, zaidi ya 180. Imesaidia nini? Haijasaidia chochote. Hawa wanaoitambua ni idadi ndogo kuongeza katika idadi kubwa ambayo tayari walikuwa wanaitambua, haisaidii chochote. Wakati hizo nchi fuatilia, nadhani kasoro Spain ndo ako serious kabisa. Hizo nchi ambazo zinajifanya tunatambua. Uingereza, ndege zao ambao ni spy na surveillance ndo zinafanya kazi ya kuzunguka pale Gaza na kuchukua information na kumpa nani na itapaka na serikali yake. Sawa.
Hayo mataifa mengine ndo wanaouzia silaha, wanaompa msaada wa kisiasa, sawa, na wanaompa msaada wa teknolojia pamoja na nini. Nchi ya Netanyahu iendelee kufanya inachokifanya. Kwa hiyo ukiangalia huku anatamka kwamba tunaitambua, lakini matendo yao yana madhara kuliko kauli zao. Sawa. Nadhani mnafahamu kwamba ICC wameshatoa arrest warrant, hati ya kukamatwa kwa Netapaka na Benwa Gaviri na yule Small na Richi na wengineo, ikiwepo viongozi wao wa jeshini na vitu kama hivi. Hao watu ikiwepo Netapaka ameenda kwenye hizo nchi hawajamkamata. Umeelewa? Kwa hiyo ukija ukiangalia wayakuluna ma yafalun, na wanafanya wanasema wasichokifanya. Kwa hiyo kauli ya kuitambua haina msaada wowote. Tujiulize, okay, umeitambua then what? Nini kinachofuatia baada ya utambuzi? Ndio tumeishia hapo. Kwa hiyo kwa nje mtu inatengenezwa kama wameitambua, then what? Wameshaitambua, kitu gani kinachofanya? Watu wanaacha kufa, watu wanapata chakula, mahospitali yanaacha kulipuliwa, watoto wanaacha kupigwa risasi za kichwani, hakuna. Kwa hiyo ni ndio maana nikaanza nikasema haya ni mazingaombwe katika mwendelezo wa mazingaombwe.
Kuna hichi ambacho watu wengi umekizungumza na sio mtu wa kwanza. Kuna watu pia jana nilikuwa nazungumza naye akaniambia kwamba kama ulivyozungumza wewe kwamba ni kama mazingaombwe fulani hivi. Kwa tutegemee kuona haya mataifa ambayo yanataka itambue, kwa maana mataifa makubwa haya yakitambua Palestina kama taifa huru, yakiwekea sanction labda vikwazo Israel.
Sioni taifa ambalo la kuiwekea vikwazo Israeli, kwa sababu mara nyingi fuse, Mungu ametujalia huwa tuko mbele ya muda. Mwaka jana ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na uchaguzi mwingi sana. Nikaongea nikasema Israeli atapandikiza viongozi kwenye nchi nyingi sana, na nikaelezea. Mojawapo ilikuwa ni Afrika Kusini, nadhani mnafahamu kwa mara ya kwanza kumekuwa kuna serikali ya mpito ambayo ilikuwa ni wazungu pamoja na chama tawala ANC, kitu ambacho hakimake sense kabisa, lakini wakamtoa alikuwa mpambanaji Nyirenda, yule mama yule ambaye ndo alikuwa anapambana nao kweli kweli, na ndo aliyosimamia kupeleka ile kesi Umoja wa Mataifa, kwa sababu Afrika Kusini ndo aliyopeleka ile kesi kufungua dhidi ya taifa la Netapaka kule, wakamtoa kwenye serikali, hayupo. Same thing wamefanya kwa Marekani, same thing wamefanya Uingereza. Nishatoa uchambuzi jinsi gani huyo nani aliyepo sasa hivi ni watu waliokuwa funders wake waliokuwa wanamwezesha na vitu mpaka baraza la mawaziri na kwengine kwenye nchi zote Ujerumani, wapi wapi wapi. Kwa hiyo raia watapiga tu kelele, lakini kiuhalisia decision makers wamewekwa pale na wao, ndo maana watapiga kelele ili kujivua kidogo. Nimekwambia kama ile expansion joint zile kuonekana kwamba unajua, mfano kama polisi kuna ile nakwambia bad cop good cop, kwamba kuna askari mkali na askari mshikaji. Yes, kwa hiyo ndo hicho kinachoendelea.
Na sasa hivi kuna mkutano ambao unaendelea huko Ulaya, mataifa hayo, na Trump pia ameenda huko.
Nadhani sio Ulaya, nadhani namaanisha Umoja wa Mataifa.
Ya UN, yes, ambako pia Trump pia alikuwepo.
Yes. Ndio.
Unaona kwamba kuna tamko lote ambalo akalitoa Trump ambayo pia ikawafanya sawa wanaozungumza maneno wakarudi nyuma?
Of course amewapiga biti na kuachana Umoja wa Mataifa, na alichokisema ni kutoa vitisho katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Sasa mimi naangalia vitu kwa jicho la tofauti. Kinachoandaliwa sasa hivi ni, na hii tutakuja kuigusia huko mbele ili tu join dots vizuri, ni au kabla sijafika huko, anaivuruga. Unajua, ukiangalia mfumo wa kimataifa, the world order au mfumo wa Umoja wa Mataifa nani, it's broken, imevunjika.
Haifunction inavyotakiwa kufunction. Nguvu ya Umoja wa Mataifa haina tena nguvu sasa hivi, na wanachokifanya hakina tena, yani ni kibogoyo, umeona? Na anachozidi kufanya Trump ni kuzidi kuivuruga huo mfumo, ni kama mbwa koko.
Kama mbwa koko hivi.
Kwa hiyo na yote ni maandalizi ya mfumo ambao unakuja wa kiutawala, ambayo ni one world government, serikali moja ya dunia nzima. Kwa hiyo hivi vitu vinavyofanywa sio bahati mbaya, ni vitu ambavyo viko very well calculated, na ndio maana alivyoingia Trump nikasema tutegemee masiku meusi yanayokuja huko mbele, umeona? Na nikasema mpaka kufikia mwaka 2030 tutakuwa kwenye wakati mgumu sana. Trump kawekwa pale makusudi kwa sababu ana personality na character ya kuweza kutekeleza majukumu ambayo anatakiwa atekeleze. Yes.
Pengine kuna watu ambao wanaweza wanajiuliza, tumekuwa tukishuhudia kwa mfano Israel na Marekani wanavyoungana kwenye mambo tofauti tofauti, kwenye vita, kwenye vitu tofauti tofauti. Kwa nini kwenye hili hatuoni sasa nguvu ya China, Russia na wenzake wale umoja wao wakilipigia kelele hili, labda kupeleka labda kama kwenda kuisaidia labda Palestina iweze kuondokana na hichi. Kwa nini wafanye hicho kitu? Wako na pamoja ama kuna nini ambacho kipo hapa katikati?
Mwisho wa siku na kila mtu anapambana na hali yake, na hawa watu wako very smart. Wao wanahakikisha kila mtu wana tunaita occupy na majukumu. Yaani unajua nyumba ya mwenzio ikiwa inaungua, alafu wewe kwako umeingiliwa na wezi, huwezi kwenda kuzima nyumba ya mwenzio wakati uko kwako unabidi upambane na nani. Kwa hiyo Mrusi yuko occupied na Ukraine na baadhi ya proxies zingine sehemu maeneo kama kapoteza Syria na maeneo mengine na washirika wake wengine yuko kule. Mchina sio mtu wa vita, yeye ni mtu wa kibiashara, ndio maana akawekeza sana, ila pia wanamuoccupy, wanajitahidi kumcounterbalance kwa kutumia Muhindi, umeona, na kuna Taiwan pale na wamemzunguka kwa base kibao pale, kwa hiyo wamemuoccupy pale, cha kwanza. Lakini cha pili ni kwamba interest zao sio sawa na interest za Mwisraeli na Marekani. Umeona? Interest za Israeli ndo interest za Marekani. Umeona? Kwa maana kwamba AIPAC ndo inaicontrol Marekani. Kwa hiyo kinachotakiwa na Israeli, Marekani anafanya kutokana na kwamba viongozi 98% walioko pale wako funded na wanawezeshwa na AIPAC. AIPAC ndo taasisi ya nchi ya Netapaka ambayo inaweka viongozi na kucontrol viongozi wa Marekani. Sasa kwa hiyo interest zao za Mchina na Mrusi wana interest zingine za muhimu zaidi kwa wao. Kwa hiyo hawawezi wakijiingiza kwenye confrontation ya moja kwa moja huku, kwa sababu hichi sio kipaumbele chao. At least watakachoweza kusema ni kuongea na kutoa matamko, lakini sio kufanya wanachotakiwa kufanya.
Toa matamko. Mwisho wa hili tunaona wapi sasa, kwa sababu kama ni mataifa mengi yamezungumza, vita bado zinaendelea, ndio hivyo tumetaja hilo taifa kama linaendelea kumpiga mwenzake. Unaona inakuwaje sasa mwisho wake sasa?
Mwisho wake ni mpaka kuna stages kadhaa zinakuja, na huwezi ukaangalia mwisho wa hii kwa muktadha wa kisiasa au wa kigeopolitics. Njia pekee ya kuangalia mgogoro ni kwa muktadha wa kimaandiko, kwa sababu maandiko yote yameshatabiri. Na kwa sisi kuna elimu ambayo inaitwa eschatology, ni elimu ya masiku ya mwisho. Kwa hiyo hivi vita bado vipo na vitakuwepo, vitakuwa vinabadilika badilika sura mpaka pale kuna hatua ambao kwa sisi Waislamu tunaamini okay, kabla ya hiyo kuna hekalu latakiwa lijengwe pale. Likishajengwa hekalu, actually kulikuwa kuna red heifer, kafara ya ndama mwekundu imeshafanyika.
Kama miezi miwili mitatu ili nne iliyopita tayari Israel imeshafanyika.
Wapi? Ah,
Yes, official kabisa imeshafanyika.
ah.
Sema walichoifanya, unajua walikusanya ng'ombe kama wanne watano, alafu wakasema tunafanya majaribio ya kafara, ila badala ya kufanya majaribio ni sasa bana, mimi hapa nina risasi ya plastiki au ya raba, ila badala ya kuweka risasi ya raba mtu anaweka risasi asilia, akifyatua ndo imetoka. Kwa hiyo washafanya sacrifice kwa kutumia red heifer ambaye amekidhi vigezo, na sasa hivi
Hiyo ni nini hiyo? Yaani
maandiko yanasema ili kujengwa kwa hekalu la tatu inabidi atolewe kafara wa ndama mwekundu ambaye kakamilika, hana mapungufu hata kidogo, hata moja. Kwenye Quran, kwenye Suratul Bakara, ndio maana kuna sura nzima inaitwa Suratul Bakara, sura ya ng'ombe, imeelezea sifa zote za yule ndama. Umeona? Na pia kwa maandiko ya Injil au Biblia, wengine wanaita Injili, wengine wanaita Biblia, kila mtu atakavyoita. Yes. Pia imeandikwa mule ndani. Kwa hiyo anatakiwa atolee kafara ndo ije ijengwe hekalu la tatu. Hivi tunavyoongea kwenye mainstream media huwezi kukuta zaidi ya viongozi 52 wa ngazi za juu wa Marekani tunavyoongea wako Israeli sasa hivi. Yes, kwenye mainstream media huwezi kukuta. Wameenda tena, imeandikwa 52 states one Israel, kwamba majimbo 51, 52 na Israeli moja. Nimeparaphrase. Kwa hiyo wako pale wameenda kusupport, na walichoenda kufanya utakuta hata juzi waziri mshauri wa mambo ya kiusalama na waziri wa mambo ya nje wa Marekani, jina limenitoka kidogo, alienda nchini kwa Netapaka pale, alafu kuna tunnel, kuna handaki ambalo linachimbwa chini ya msikiti wa Aqsa. Akaenda akaonekana anachimba. Yaani lengo ni kwamba wachimbe chimbe, alafu ile ule msikiti ucollapse. Alafu ndo ije inabidi msikiti ubomolewe, alafu ndo ije ijengwe hekalu la tatu. Kwa hiyo harakati hizo zipo na hata walioenda tayari ipo. Na maandalizi yote, kuna the foundation of the Temple Mount, taasisi ya Temple Mount, maandalizi yote yapo. Kuna watoto ambao wameandaliwa kwa sababu ya kuhudumia ile, hawajawahi kukanyaga ardhi tangia wamezaliwa. Yes, hawajawahi kukanyaga ardhi. Yaani wamewekwa maalumu kwa sababu ya huduma ya hiyo, pamoja na kutoa sacrifice na vitu kama hivi ambayo imeshafanyika. Kwa hiyo kuna hekalu itabidi lijengwe, umeona dalili hizo ambazo zimetafsiriwa kwenye maandiko.
dalili hizo.
Alafu yote ni maandalizi ya mpinga Kristo, Masihi Dajjal, kwa sababu Wayahudi wanaamini kwamba especially wanaofuata Talmud, unajua kuna aina nyingi ya Wayahudi na nimeshawachambua wote. Wanaamini kwamba Yesu sio Masihi, Yesu sio mtume. Wao wanaamini kwamba Yesu ni mwongo, mpotoshaji. Na kwenye vitabu vyao Talmud imeandikwa kabisa kwamba sasa hivi tunavyoongea Yesu yuko motoni anachomwa kwenye chungu ambacho kimejaa kinyesi. Hiyo ndio imani yao wao. Kwa hiyo hawamwamini Yesu. Sawa? Inamaanisha nini? Wao wanamsubiri Masihi wao. Ni Masihi yupi? Ndo Masihi Dajjal, ndo mpinga Kristo, ndo anayemsubiri. Wakristo na Waislamu ndo tunamwamini Nabii Isa na ndo tunaimsubiri aje. Umeona eh? Tuna tofautiana kwenye tafsiri, lakini ndo tunaimsubiri aje. Kwa hiyo inabidi aje. Kuna mtu anaitwa Mahdi al-Muntadhir ambaye pia ni kiongozi katika zama za Kiislamu ambaye anasubiriwa aje. Alafu atakapokuja Masihi, taifa la hawa Waisraeli hao ndo litakuwa taifa dominant, litakuwa lenye nguvu zaidi duniani, ndo litaongoza dunia. Ndo maana wanaidhoofisha Marekani. Vitu vingi sana ambavyo Marekani anafanya vinaidhoofisha Marekani, na Israeli anazidi kupanda juu. Yote ni mpango wa kumdhoofisha Marekani ili Israel ambayo inaongozwa na Zionism ambayo Kwa nje ni atheist, watu wasiomwamini Mungu. Mwasisi wa Zionism na hii taifa la Israel la sasa hivi anaitwa Theodor Herzl, alikuwa ni atheist asiyemwamini Mungu. Lakini utashangaa huyo ndo katumia kwamba hili taifa limeahidiwa kwetu, lakini yeye amwamini huyu Mungu. Umeona? Alafu kuna uchambuzi wa barua ya alikuwa Freemason 33 Degrees Albert Pike, nishaelezea, iko kwenye YouTube channel ya DJ SMAA 255. Alielezea kwamba vita vya kwanza vya dunia vitapiganwa itakuwaje, vya pili itakuwaje, na vita vya tatu vya dunia vitapiganaje. Umeona? Na ikasema ni kwa kuwapiganisha political Zionist ambao ndo hawa kina Netapaka pamoja na the Muslim Arab world na hizi nchi za Kiarabu zitapigana, alafu zitadhoofika, alafu hizi nchi zingine zenyewe zitakuwa ziko busy na vita vyao. Pale sasa ndo wao watanyanyuka sasa wao na kutawala dunia, na masihi wao ambaye ndo wanayemwamini atakuja kujitangaza yeye ndo Mungu, alafu watatawala dunia. Then itakuja sasa Nabii Isa alayhi salam, sisi tunayemwamini, o Yesu kwa ndugu zetu wa Kristo, atashuka na ataenda kumuua mpinga Kristo katika milango ya mji mtakatifu wa Yerusalemu, katika mipaka yake atamuua. Kwa hiyo kwa hivi vita bado sana sisi tumevikuta, tutakufa, vitaendelea, bado kuna mtiririko, kuna vita vikubwa vitakuja vipigano ambayo ndio Third World War ambavyo vitahusisha nuclear. Mtume sasa alishatafsiri kwamba kutakuwa kuna moshi mkubwa ambao utaenda juu, umeona, na katika watu 99 watakaopigana ata survive mmoja. Kwa kila watu 99 watakaopigana na survive mmoja, umeona. Kwa hiyo kuna utabiri mwingi ambao huenda nikaifanyia kazi nikaiandaa theological kwenye upande wa elimu ya mwisho wa dunia au elimu akhir zaman, tukaichambua. So kuna matukio ambayo yanaendelea. Hii ngoma bado mbichi bado, ila ninachotaka kuambia watu kwa alikuwa anafanya nini wakati huu, kwa sababu unafundishwa kwamba yeyote atakayeona uovu akiweza kuzuia kwa mkono wake basi azuie, akishindwa kwa mkono wake azuie kwa kauli zake, akemee.
Bado nzito nasema.
Akishindwa hata hivyo basi achukie ndani ya moyo wake, asiridhike nayo. Kwa hiyo japokuwa hivi vita bado vipo, sisi ambao tuko sasa hivi tunavishuhudia, tutakuja kuhukumiwa, kwa sababu maandiko yanasema aliyeua mtu mmoja ni kama kaua jamii nzima, na aliyeokoa mtu mmoja ni kama ameokoa jamii nzima.
Asifurahie. Nzima.
Tutakuja kuulizwa, wakati huu udhalimu ulikuwa unaendelea, mlikuwa wapi, ulifanya nini?
Ulisema nini?
Kwa hiyo vita bado vitaendelea, ila kila mmoja wetu atakuja kuhukumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Umeelewa eh?
Ya, nimekuelewa vizuri.
Yes.